Mtoro TV.
Audhu billahi samii alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi lkarim, amma ba'd. Alhamdulillah, umeuliza mujarradi suali kuhusiana na kadhia ya nguvu za kiume. Mwanaume ana nguvu ambazo ni nguvu za mwili, na nguvu hizi ni nyingi kuliko mwanamke, kwamba ana uwezo wa kukamata kitu akakivunja, akabeba kitu, akafanya kazi nzito. Hizi ni nguvu. Lakini tukisema nguvu za kiume, huwa mwanaume akishakuwa mtu mzima baada, huwa maumbile yake ana tabia, akiona kuhusiana na maumbile ya kina mama itakiwa kiungo chake cha uzazi kisimame, japo tokea akiwa mtoto ni ada asubuhi akiamka kisimame. Sasa kinapokuwa hakisimami, ule ndo uume, na binadamu alivyoanza kuumbwa alianza kuumbwa kiungo hicho. Kwa hiyo ni kiungo ambacho itakiwa kianze kufanya kazi. Ikiwa hakisimami, kwa mujibu wa sheria tunasema huyu hana nguvu za kiume. Kikisimama ndo huyu ana nguvu za kiume. Naam. Tunaposema nguvu za kiume, kuna kitu tunakiita dhufu jinsia. Zipo lakini haziridhishi. Ama tukisema tu msamiati nguvu za kiume ni kwamba mtu awe anasimama maumbile. Kama hasimami, huyu hana nguvu za kiume. Na kuto kusimama maanake hizi kwamba zimepungua viashiria tutazungumza, lakini hapa kuhusiana na kusimama, kifupi kabisa, anayesimama maumbile yake ana nguvu za kiume, asiyosimama hana nguvu za kiume. Na hakisimami kwa sababu ya mambo mawili tu basi, na hamna zaidi ya hayo. Jambo la mwanzo, kuna watu wanaitwa irbatu min arrijal. Hawa si wagonjwa, kwa Kiswahili wanaitwa matohashi. Qur'ani imewaita irba, yani ni mtu khuntha mushkil, hana shida isipokuwa ameumbwa tu, hana hisia, si za kike wala si za kiume, au anaweza akawa na homoni nyingi za kike. Mara nyingi unakuta hata sauti yake haiwi kama ya mwanaume, na anakuwa na mwili mkubwa na kama atakakuwa na maziwa. Huyu huwa maumbile yake kwanza hayakui, yanakuwa madogo sana, japo ni jibaba hilo. Huyu hatooa, si mgonjwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu kamjalia hana nguvu za kiume na hana njia, upasuaji ndio maumbile yake. Hizi zinaitwa nguvu za kiume. Ama sababu za pili, kuna maradhi yanasababisha na kuna baadhi ya vituko vya hao hao wanaume vinaweza vikasababisha kupoteza nguvu za kiume. Si kweli kwamba vijana wengi wanakuwa na hili tatizo, isipokuwa mwanaume kwa maneno ya mtaani anafagilia sana hilo jambo. Kwa hiyo inshallah kheri, hana tatizo, lakini anataka awe mkali zaidi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho amekiweka kipaumbele. Wenye matatizo wapo, lakini asiokuwa na matatizo pia anataka awe zaidi ya hapo. Mimi nilikutana na kijana mdogo, vijana wa mitaani, nikamkuta anatumia nguvu hizo za kina baba na hajaoa. Nikamwambia uko na shida? Akaniambia ustadhi, sina shida. Unataka kufanya ufuska? Ambia hapana, isipokuwa mimi nataka niwe stronger ustadhi, hata akija mtu akinitia mtama nikidondoka kwa mbele, basi niichimbe ardhi, alimradi ni kuonesha tu. Na hata wakati sisi tunakuwa tulivyokuwa watoto, kuna baadhi ya miti tunadanganyana, ukila ile habari zake nzito, tuna matatizo gani? Wengine hata hatukuingia bale, alimradi tu kila mwanaume anapenda kujiweka stronger zaidi ya vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenye matatizo wapo, lakini kusema vijana wengi wana matatizo, hawana matatizo, ila wana mizuka. Tatizo la mwanzo, La nguvu za kiume lipo, mtu anasimama vizuri lakini hana dushele. Ni lugha za mitaani zilizoundwa karibuni, belaksi, yani kinyume chake, subhanallah, ana wanasema kibamia. Nikisema lugha hiyo ni lugha tata, lakini wanaielewa vizuri. Yani kuna baadhi ya wanaume wana maumbile madogo. Kwanza mwanaume akiwa na maumbile madogo, hata awe na spidi kama trekta, huyu bado tunasema ana upungufu wa zile nguvu za kiume. Maana nguvu za kiume ni jina linalobeba mambo mengi sana, linahitaji ukamilifu. Na mitume alayhi salatu wassalam hawajawahi kuwa na maradhi ya aibu, maradhi ya vibamia, maradhi ya mishipa hawana mitume wa Allah. Hata maradhi ya ugumba hawana. Nabii Allah Zakaria mke wake alikuwa akitukanwa akiambiwa, wewe ndo tasa, huyu Zakaria ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa mgumba Zakaria. Na ni kweli. Nabii Musa watu walimcheka, hataki kuvua nguo kuoga na sisi pamoja, atakuwa maumbile yake si mazuri au anamshipa, walimsema. Ilitokea hekima, alikuja kukaa uchi Nabii Allah Musa, akaonekana maumbile yake yako stronger kweli kweli kuliko ya wafuasi wake. Kwa hiyo kutokamana na jambo kama hili, mwanamume akishaanza kuwa baba anatakiwa ni kweli awe stronger. Sasa miongoni mwa matatizo ya kina baba ni kuwa na maumbile madogo, na ni wazi kabisa kuna baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu vile alivyowaumba pamoja ni mwari, maumbile madogo hayamridhishi kabisa kabisa kabisa. Na mwanaume haiko sababu ya kuwa yeye na maumbile madogo. So akiingia tu bale automatically ule ukubwa, maumbile yanakuwa makubwa automatically. Hili ndio tatizo la mwanzo. Tatizo la pili katika nguvu za kina baba, tatizo baya ni mtu kusafiri na kufika haraka bila matarajio. Hii pia ni kesi na inawaudhi sana kina mama, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu kawabarikia wako na hamu. Hili ni tatizo linaudhi, maanake mpaka mtu anaambiwa na mwenza wake, bwana subiri basi, ami ndo nishashindwa tena. Basi mwanamke huwa mara nyingine anakuambia basi mimi sihitaji tena, maana unakuwa huwezi. Hili ni tatizo na tutaeleza chanzo chake kwa baadaye. Tatizo la tatu ambalo hili nalo ni tatizo baya kweli kweli ni maumbile kusimama kwa kuekti legelege au gari kuzimia barabarani. Alo, hii ndo inakera kweli kweli. Mara mtu na heshima zake anasukuma, shuka basi, shuka, subiri, pengine Mwenyezi Mungu atajalia. Wapi? Na hapa tena mwanamke akitoka katika hali ya hisia anahisi uzito wako mkubwa kabisa. Kwa hiyo pia hii nayo ni mambo ambayo inauma. Una pesa, Mwenyezi Mungu amekupa mke mzuri, alafu huwezi kumdiriki, pawa hakuna, ulegevu wa hali ya juu kabisa. Hili pia ni tatizo linawakosti wanaume. Ama tatizo jingine hili nalo la kipuuzi kweli kweli, ni mtu hana sifa ya kuoa wake wawili wala watatu wala wanne, kwa sababu yule mmoja kwa wiki anathubutu mara moja au kwa mwezi, na akijaribu kwa siku hawezi kurudia. Hili ni tatizo. Mwanaume aliyokuwa barabara lazima akisafiri safari zake ziwe mara kwa mara. Yaani mwanaume mwenye sifa ya rujula, Mwenyezi Mungu alombarikia afya yake, itakiwa yule mkewe ndo amwambie utaniumiza, oa, unavyokithirisha hivi mimi basi tena. Lakini mara nyingine kuna baadhi ya kina mama Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka utawaogopa. Mumeamka alfajiri, ambia mume wangu kabla ya sala kidogo tusalimiane. Mkishasalimiana mnaenda kuswali. Mkimaliza kuswali, ambia kabla hatujalala kusubiria saa kazini asubuhi tusalimiane. Na nikwambieni sasa, nguvu za kina baba zimejificha kwa wanawake. Mwenyezi Mungu amewatia ladha, kwa sababu mwanamke akiwa ana hisia, baba anakuwa mwenda azimu mara mbili zaidi. Ushavaa unataka kwenda kazini, anakushika pale mlangoni.
Hebu rudi kidogo hapa. Basi huwa mwanamke anampenda mumewe mpaka kuna baadhi ya wanawake tunawaonya wasiwe na tabia hizi. Hawezi kumwambia babake, lakini anaenda kwa mamake ananikanung'unika tu, yaani mimi mama sisemi, kumbe ndo hivyo. Nini mwanangu, kuna tatizo? Hamna, si ndo huyo tu baba fulani nini. Inamkereketa, ataka kueleza ile juhudi ya mume wake, anashindwa niishukurie wapi, kumbe ni vibaya usiseme. Basi ndo pale utamkuta ukienda kazini mwanamke analia huko nyumbani, analia na anakuwa na wivu sana, kwa sababu wewe unaijua kuitenda kazi vizuri kabisa. Ukiwa unaiweza kuitenda hii kazi lazima upongezwe, na hii inasaidia sababu utapata maji ya kuoga kiurahisi. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo, ili nasema 99% wanaume hapo ndo walipofeli hapo. Safari moja ya mkopo mpaka akope nauli na anapata nauli ya kwenda tu, ya kurudi hamna, anabaki njiani, mara nyingine hafiki tena. Utashangaa mara nyingine ila safari zile zawadi ambazo zilitakiwa zipelekwe upande wa pili hazipatikani, inatoka Moshi. Huwezi kuamini Moshi. Kwanza tukizungumzia ule upande wa kuwa na maradhi au na maumbile madogo, au kwa yule mtu anaitwa irbatu min arrijali tohash, huyu hana tatizo isipokuwa ni kadari ya Allah, na huyu hana dawa kwa sababu kwake si ugonjwa, ni maumbile yake. Kwa hiyo ni kadari ya Allah mwanaume kuja wa hali hii wa sampuli ya namna kama hii. Ama upande wa pili, kwanza ni watahadharishe wasikilizaji wasipende kukurupuka na kutoa fatwa za inkar. So katika Uislamu tunaambiwa lan nadkhula fi mas'ala illa bidalil, haturuhusiwi kuyaongelea mambo tuwe na ushahidi. Wala nakhruju minha illa bidalil, na usikatae mambo mpaka uwe na ushahidi. Nilikutana na comments moja, mmoja anasema, so mara nyingi tukipata nafasi tunapitia, Shekhe fasaha aliokuwa nayo angeizungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini anaongelea saizi za maumbile ya kina baba. Kumbe hakujua dini haikubakisha kitu. Na haya tusiongee sisi, aongee nani? Na ukimwona mwenzio akifanya jambo usipinge. Ukiona usawa ni hunu, basi yeye alichokiweza ni hiki na wewe unaangalia kwa upande mwingine. Lakini hii ni sehemu ya dini, na mara nyingine watu wanahisi ni kutafuta pesa tu, tunasaidia watu. So hizi aibu ni kweli zipo, na tumeona sisi abghadhul halal inda Allahi talaqa, at-talaqa yahtazu au tahtazu arshu rahman, halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia, inamkera, inamuudhi ni talaka. Haya yanasababisha talaka kutoka, dini bado haijaharibika. Wewe uko na mzee wako, baada uongezewe mdogo wako mkue, unaona mzee wako anaombwa talaka na mama yako, ni jambo hata wewe linakuchanganya, lakini hujui aliyokuwepo ndani. Kwa hiyo hapa kuna dini kubwa, wala si mambo ya kubabaisha haya. Na hata wale wanaotutembelea kwenye marahili zetu kama hizi, basi utamsikia mtu anasema, shekhe, okoa ndoa yangu, nimeshadaiwa talaka mimi, okoa ndoa yangu. Mara nyingi wanawake wanashindwa kuwa wavumilivu mpaka anakuja mwenyewe sehemu hii, anasema mume wangu mkorofi, anataka kuntia katika majaribu. Mimi nimempata mwanamke mzuri anaishi Saudia, huyu mama huyu wala simtuhumu, na watu hawatomjua kwa sababu sikulitaja jina lake. Basi mama wetu huyu anasema, shekhe, mimi nimeshachoka, kwetu sijafundishwa hivyo, mume wangu hajiwezi, hana nguvu, na nikimwambia jitibia naona aibu, nikimnunulia dawa hataki kunywa. Sasa mimi nasikitika, natoka kwenye ndoa yangu kwa sababu hiyo. Ameacha maisha ya Saudia, anakuja Tanzania, anasema mimi kwa kweli kila kitu napata, na nikigombana naye tukianza kuzungumza mambo haya anakimbia nje, anasema naenda kukununulia gari. Naambia mimi sijafuata haya, sijafuata kula wala kunywa. Kwetu nimekula sana na nimekunywa sana, mimi nimefuata mambo hayo kama mwanamke. So kuna wengine asipopatwa na jambo hilo tumbo la chango linaamka. Sasa haya ufikiri tuyanyamazie, Lazima tuwasaidie watu kama tunaweza. Baada ya mrejesho huo, tatizo la mwanzo la kina baba kuwa na maumbile madogo. Maanake maumbile kuna mwingine ni madogo, mwingine yalishakuwa ya kuridhisha makubwa, alafu yanarudi yanakuwa madogo kabisa. Hapa kuna matatizo kama manne. Tatizo la mwanzo, wale hasa wanaokaa mikoa ya baridi, kuoga maji baridi mara kwa mara. Hili ni tatizo linasababisha kufanya maumbile yakawa madogo kabisa mpaka yakazoea hali hiyo. Maji baridi yana pahala pake. Kama nchi kama hizi za kwetu, mikoa kama ya Dar es Salaam haina neno, Tanga kwa sababu ya joto. Lakini sehemu za baridi mtu anakwenda ziwani anajichovya, ni hatari sana dhidi ya afya yake. Ni vizuri akachemsha maji. Tatizo la pili la kusababisha mtu maumbile yake kuwa madogo pia ni kuto kufanya pia tendo la ndoa mara kwa mara. Mtu akifanya tendo la ndoa kwanza anakuwa na experience, alafu hata akijitizama mwenyewe anakuta maumbile yake mashallah yanakuwa makubwa. Na kila ambaye ameoa ajitizame kabla hajaoa na baada, na huu ni ukweli usiopingika. Baada ya kwenda zile safari unamkuta mtu anakuwa baba wa kisawasawa. Hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tendo la ndoa lina tiba 70, miongoni mwazo mwanaume anakuwa kisawasawa. Unaona hata watu wengi wakioa wanapata saka na ananenepa, hata kilo zake zinaongezeka. Jambo la kuoa ni jambo tukufu sana, usiende kulifanya kwa njia ya haramu. Kwa hiyo kutokufanya jimai kwa muda mrefu kunapunguza maumbile. Lakini kesi kubwa, na hii kesi watafute wanaume 10, mmoja tu ndo hajafanya. Hata kabla sijaisema mshaijua wenyewe. Pengine hata sisi humu makameramani pengine limekutokea. Mnalijua jambo lenyewe lipi? Masturbation. Hili jambo kina baba wanalifanya sana, na hili jambo ni hatari kweli kweli, ni baya, na hili ndo linaua. Hili lenyewe lina hasara 70, lina hasara nyingi. Kwanza linaleta umaskini. Masturbation inaleta umaskini kwa sababu inachosha sana akili. Mtu anatumia akili nyingi, alafu mtu anakuwa muda wote anawaza wanawake, kwa hiyo hana feelings za kwenda kutafuta maisha, na hujiliwaza na kujidanganya kwamba da na akipita michezo hiyo kwa siku anaweza akapita hata mara 5. Sasa mimi nikikutana na binadamu shaua, kumbe umejiua mwenyewe. Na ni dhambi, kwa sababu shabihu lizina, inashabihiana na zina. Kwa hiyo masturbation, mtu anatumia power nyingi. Mara nyingi unamkuta mtu kiungo chake cha uzazi hakichoki, inachoka ile mikono yake, mikono ile inachoka mpaka inapinda mikono, mpaka anapumzika. Hichi kiungo unajua unakiua kiasi gani? Hii ni hatari kubwa, na laana yake ukifanya kuacha inahitajika rehema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana bwana, Uislamu mzuri hauna muda wa kuoa Sheikh. Hakuna mpaka ufike miaka 10, miaka ifanane na Mtume. Yaani wewe ukifika tu umri wa kuoa haraka basi oa. Tena ile manistata minkumul ba'ata, wengine wakasema uwezo uliokusudiwa kwamba mimi namuweza mwanamke nikimpata, basi hilo tu, usitizame mbali, wewe oa, kwa sababu haya ndio maisha. Kwa hiyo pia masturbation inasababisha maumbile kuwa madogo. Upande wa pili, kinachosababisha mtu kutokuweza tendo, kwanza kabisa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ulcers. Ugonjwa wa ulcers ni ugonjwa mbaya unamsababisha mwanaume kupoteza hisia, sio hisia, ile ladha. Na vikiathiri sana vidonda vya tumbo, samanini ashia kumsi matusi, maumbile ya baba sio kwamba yote ndio yana hisia. Kuna mshipa mmoja Mwenyezi Mungu kaumba kutoka katika ubongo wa nyuma wa hisia, umepita mpaka umefika mwisho kule kwenye kofia yake pale ambapo pamepigwa solution tape pale. Sasa pale pana uruku, pana mishipa mingi pale, ndio kuna sensa, maelfu ya sensa ya hisia. Sasa pale kuna mshipa, ukirudi nyuma, vidonda vikizidi, unakuwa hauna mawasiliano, mtu anakuwa hana hisia. Hili pia ulcers inachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini Lakini pia upande wa pili, mtu kupata ganzi. Mtu akiwa ana ganzi mwilini au miguu kuwaka moto pia hupoteza hisia. Lakini pia sambamba na hivyo, mtu kuwa na matatizo ya ngiri. Ile ngiri kwa kina baba, ngiri ziko mbili, kuna ya chini na ya juu. Ile ya chini inasababisha kwanza maumbile kuingia ndani na inasababisha mtu kukosa hamu, kwa sababu mwanaume yeyote ambaye hapati choo vizuri kwa sababu ya ngiri au ulcers hana nguvu za kiume. Kwa sababu asipopata choo vizuri tumbo lake lina gesi, yani mwenye gesi hana hamu na tendo. Ili mwanaume aweze vizuri kuwa vizuri na tendo, apate kujisaidia vizuri, choo chake kiko kilaini na asiwe ana gesi wala mingurumo ya tumbo. Lakini akiwa na ngurumo za tumbo, choo chake anajisaidia kama chambuzi, kashata kashata, huyu hawezi kuwa imara katika tendo la ndoa. Kitu cha pili kinachosababisha mtu kushindwa hizi habari, stress, ukali wa maisha, mawazo. Wanasema hivi, ektashafna counseling, wanasema tumegundua leo matatizo ya nguvu za kiume sio matatizo ya kibaiolojia, bali ni matatizo ya kisaikolojia. Psychologic inamsababisha mtu pia kupoteza uweledi katika tendo la nguvu za kiume. Mfano, yuko bwana mmoja alikuwa akimtaka mke wake. Yule mke akamwambia mumewe maneno mabaya, bwana nawe umezidi kero, unanisumbua sumbua, kidude chenyewe kidogo kama nini. Maneno kama haya huwezi tena kuendelea naye mtu kama kashakudharau, kashakudharau. Kwa hiyo hamaki, ukali wa maisha, panic, stress na ghadhabu pia zinasababisha mtu au kesi kesi, matukio, kukosa amani pia kunasababisha mtu kupoteza kabisa uelekeo, na hili pia linakumba watu wengi sana. Dawa za kina baba ni aina nyingi, lakini kama utampa mtu dawa ila nguvu zake zimesababishwa na ugonjwa wa sukari, hiyo dawa yako haitomsaidia, japokuwa dawa yako ni nzuri. Au kama mtu utampa dawa na tatizo la nguvu, lakini chanzo chake ni jini mahaba, jini, dawa yako itabakia kuwa nzuri, lakini haitomsaidia. Lakini pia vile vile kama mtu umempa dawa nzuri lakini ana tatizo la lishe, hiyo dawa itakuwa nzuri lakini haitomsaidia. Lakini pia kama utampa mtu dawa ana tatizo ya ngiri maji, bado haitomsaidia. Ana kesi ya ulcers, bado haitomsaidia. Kwa hiyo inatakiwa mtu anapohitaji dawa, Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Kwanza ajielezee na asione haya akasema oh, sijui nini, namwagizia mtu kantuma. We sema, lazima ueleze. Ila sasa kuna kitu, kwa mfano kama sisi hapa tumetengeneza madawa hapa, tuna dawa nyingi. Kuna dawa hii inaitwa Inzal, kazi yake hii ni kuchelewesha. Masha Allah. Bahati nzuri dawa hii mi nasaga miti tu, lakini hii dawa si peke yangu, na hii dawa mti wake Tanzania hatuna. Hii dawa tunachukua nje, na hii dawa mimi nilianza kuiuza baada ya kuona watu wanauza zina mafanikio makubwa. Hii ni maradhi ya kuchelewa, na kweli hii dawa inasaidia sana. Hakuna hata mtu mmoja atasema haikumsaidia. Kwa hiyo hii inatibu kuwahi tu, lakini sasa kama mtu hana nguvu ndo inazidi kummaliza, na kama mtu hana nguvu haimuongezei nguvu. Hii inatibu kuchelewesha tu. Kwa hiyo ni dawa nzuri, tena inakwenda kwa kasi, lakini msaada wake kwa wale wanaowahi. Lakini yule ambaye hawezi, haiwezi kumsaidia sana sana, inaweza tukasema ikamuongezea. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo ni nzuri, lakini Mwenyezi Mungu ameipa taufiki, inatibu ugonjwa mmoja tu. Kwa hiyo hii inapambana na mtu mwenye kesi ya masturbation. Umeona dawa zilivyo. Kwa hiyo mwenye kisukari haitomsaidia, mwenye ngiri haitomsaidia, lakini ni dawa ya kweli.
na watu wanaipenda sana. Lakini yule mwenye sukuma twende, gari lake likienda kashtua mara halijawaka, hii haiwezi kumsaidia wala haiwezi kuwasha hii, mtu asidanganywe hii. Lakini kwa yule ambaye gari linaenda spidi, yani kila akienda anatia namba 5, haanzi namba 1, basi hii itamsaidia. Umeona sasa hiyo. Lakini kuna tatizo jingine la spams, almanish, maji ya uzazi kuwa machache, kutoa moshi, kwa sababu yale yakishuka kwa nguvu ndo mtu atarutubisha yai na mtu ndo atajisikia ameridhika. Na mtu akishuka kwa nguvu ndo ile hamu inakatika katika nafsi kwamba alhamdulillah, anapata utulivu. Lakini unamkuta mtu kaenda safari ile ndo kashakwisha, lakini roho bado inataka, hajaridhika. Kwa hiyo hachupi. Sasa ili achupe, kuna dawa hii kwa ajili ya uzazi na kuzalisha sana. Kwa hiyo inaamsha zile hisia na inaleta maji mengi, lakini hii haicheleweshi, lakini hii haiongezi umbile. Hii inaitwa maulida, yani maulidatun, maulidi, mawalida, mazazi. Ulida, mezaliwa, maulidi ndo masdari yenyewe, sawa eh? Hii inaitwa maulida. Kwa hiyo nayo inatibu baadhi ya mambo. Dawa ndo zinavyokuwa. Kuna dawa nyingine ina sifa mbili, inaitwa nuzuli. Sifa ya mwanzo, kuna baadhi ya watu kwa sababu ile ya kujichua, ulegevu ile mishipa, kiungo kile kakiua, hii inatibu na yenyewe imekaa mafuta ya mgando, inaitwa nuzuli. Sifa yake ya pili, kwa sababu imechanganywa na dawa hii hapa, papo kwa hapo inakawiza. Kwa hiyo hii inafanya tiba mbili kwa wakati mmoja, mbili tu, lakini tumeona matatizo karibia 10. Kuna dawa ingine hii inaitwa tawili. Sasa hii dawa hii kwanza, matumizi yenyewe itakiwa mtu aitumie akiwa tayari kiungo kimeshakwisha kusimama kwa ajili ya kukivuta na kukichua. Yaani hii haina tofauti na zile dawa za stroke, kwa sababu mtu ni kweli amelala, viungo vimekufa, lakini anachuliwa, baadaye unamkuta vidole vinaanza kufanya kazi. Na hii kwa mfumo huo, maana kule kana kwamba kumepata stroke, kumeingia ndani. Kwa hiyo hii yenyewe inataka mtu mzima, alafu tayari ashasimama, ndo sharti yake, ndo anachua. Hawezi kuchua amelala, ile mishipa haipatikani kwa sababu dawa zake, mafuta yake ndo yanaingia ndani. Sasa unamkuta mtu anachukua twawili eti hana nguvu za kiume, itamsaidiaje hii? Hii inakutaka tayari unazo, isipokuwa unakibamia. Kwa hiyo timing yake asubuhi, basi unaenda kuchua, itakiwa usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo hii nayo jambo lake mmoja tu, kuongeza maumbile ndo msaada wake. Na kuna mishipa maalumu, hasa ule goe ndio tani huwezi kuupata mpaka huo umesimama vizuri. Yani kuna pipe ya goe inafungua kwa spidi kubwa, tena spidi yake kama ni mtoto unaweza ukamvunja mkono, kwa sababu damu ina nguvu, alafu valve imefunga, ime off ya kortani. Sasa ikishasimama kisasa ndo unachukua unachua ile kisasa, alhamdulillah inarefuka kweli kweli, mashaallah. Hii ndio dawa yake hii. Kwa hiyo nayo mashallah inasaidia, lakini inatibu tatizo moja. Hii nyingine imekuja juzi, mathna wa thulatha wa rubaa, dawa ngeni hii na ishatambulishwa kidogo, inaingia inazalisha, inaleta hamu, yani inazalisha yale maji ya uzazi, halafu kidogo pia inasaidia kwa ndani kurefusha yale maumbile. Hii mathna wa thulatha. Kwa hiyo ina maana sasa ukijua hili tatizo ni kweli, lakini unaumwa malaria, utapewa panado, utapewa dikropa, utapewa hiki, utapewa hiki. Kwa hiyo kile kiungo kuepusha kubahatisha hivi. Sasa je, hatuwezi kupata dawa moja angalau ikafiti yote au ishindwe na moja? Sasa kuna dawa ambayo hii inaitwa dhaful jinsia, ama hii dawa hii masha Allah, ukiwa unakibamia dawa yako hii, Ukiwa ishu ni msosi, yenyewe ni lishe na vyakula vyake ni zaidi ya hivyo vyakula, dawa yake ni hii. Ukiwa kabisa una tatizo lile la mshipa ngiri maji, kwanza lile busha linakwisha, halafu pia yale maumbile yanarefuka. Hii hapa. Ukiwa una tatizo lako ilikuwa masturbation, hapa umepona. Lakini ikiwa shida yako ni kustareheka, unapona. Lakini hapa ilipo inatibu maradhi takriban 50. Hata ikiwa tatizo lako ni la sukari, unatibu kiungo, unatibu na tatizo la sukari. Sasa hii dawa kwani inatengenezwa na nini hii? Hemu nisikilize kidogo nikupe hii. Kwanza ina mimea, ina vitu 13. Na hivi vitu vyote vimedhukuriwa katika hadithi Nabawi Asharifa. Ndio maana leo hutuba leo tumemzungumza Mtume. Mtume ni mpana jamanini. Mtume ametuambia alaikum bishifaaini alasal wa zanjabil, jilazimisheni na tiba mbili, mchukue asali na tangawizi. Hii imewekewa tangawizi. Tangawizi tunazo nyingi, lakini tangawizi ya mmea unaopatikana nchi ya Kenya hii tangawizi matata sana. Tangawizi miongoni mwa faida zake, tangawizi kitaalamu ina faida 48. Ili kwanza ulijue. Faida ya mwanzo, hutibu kensa za aina zote. Kwa hiyo kuna kensa za tezi dume. Ina maana mtu akiwa na kensa hiyo kabla hajafika kwenye mionzi, hii dawa ni usalama kwake. Hii faida ya mwanzo. Na mtu akiwa na kensa, appetite ya tendo hana. Lakini pia tangawizi ilivyo ni njia salama ambayo hutoa sumu zote mwilini. Kwa hiyo wale ambao wanatoa sumu kwa ajili ya maradhi ya figo, ina maana hii bado itamsaidia. Na sumu zikiwa nyingi mwilini, alama yake ni kukosa usingizi kabisa, au ni kulala hovyo, ugonjwa kama wa malare, au ni kuwa na ganzi. Mtu yoyote mwenye ganzi miguuni mpaka mapajani hana appetite ya tendo la ndoa hata kidogo. Lakini pia vile vile hutibu au huua bakteria aina nyingi mwilini. Yaani tangawizi inaua bakteria wabovu wote mwilini. Lakini pia inaongeza vitamini A na vitamini C na vitamini B complex, na inasababisha tangawizi mishipa 180 ya mwanadamu kufanya kazi kwa wakati mmoja. Binadamu huku kote kuna mishipa, kama haifanyi kazi akifanya hivi hata sikii. Kuna mtu ambaye mimi shekhe, hata ukinishika sisikii, au akitembea chini anaona kama amekanyaga matope muda wote. Huyo hawezi kuwa mzuri wa tendo la ndoa. Lakini mwili, ngozi ikisalimika, akigusa hivi mtu anasisimka, huyu ana hisia za kisawasawa. Lakini mtu anaguswa hivi unakuta kama jiwe tu, hata umfanye nini bwana unanisumbua, hasikii chochote, hawezi kuwa katika mazuri. Lakini mwanaume akiwa sawasawa, awe kwenye daladala, kwa bahati mbaya ameshika chuma ya gari ile, alafu awe anagusana gusana na mwanamke mlaini, japo anagusana mabega tu, mwanaume ashaanza kudata, ashaanza kutoka na jasho, na alama yake macho yake yanakuwa mekundu, sauti yake mwanaume inapotea, anaongea kwa mbali, afu inakuwa nzito nzito, sogea huko kidogo, afu anahemea juu kweli kweli. Basi hapo sensa ngozi imekaa kisawasawa. Kwa hiyo tangawizi pia vile vile ina msaada mkubwa. Kwa hiyo hii ndio maana tukasema ni namba moja katika kituo chetu. Lakini kitu cha pili ambacho imewekwa jambo muhimu. Hili si hadithi tu, Qur'ani imeeleza. Asali, wajua asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 1 duniani. Nyuki atakula hiki, atakula hiki, atakula hiki mpaka ikapatikana asali. Allah asema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifau linnas. Asali ni kilaji, ni kinywaji, ni chakula bora asali. Lakini asali pia huondoa maumivu ya kiungulia. Asali bwana, mimi nilishangaa inatibu mpaka ulcers, vidonda vya tumbo asali. Na mtu akiwa na kiungulia kikali, hata tendo la ndoa hana hamu nalo.
Kwa mfano unatenda tendo la ndoa afu unaumwa kichwa, kuna baadhi ya dawa hizo wenyewe wanazijua. Nikisema tu hivi vijana wanazijua. Wakienda pharmacy kuzinunua utafikiri mtu ananunua bange sheikh. Wanapeana nyuma nyuma. Hawasemagi, wenyewe wanaziita spidi. Na ni spidi kweli, dawa hatari. Nilikuta vijana pahala wamepeana, kila mmoja anamlaumu mwenzio, ndio unataka uniue. Yaani hizo ukizinywa dakika mbili tu ita unaiona kama embe nyekundu. Kichwa kinauma hatari. Lakini pia unakuwa mzuri kweli kweli katika majambo hayo. Lakini sasa zinapandisha pressure sana. Ndio pale unaposikia mtu kafia gesti, hazina usalama. Kwa hiyo zipo, lakini unatibu nini? Unatibu, lakini mambo mengine unaleta hatari kwa afya yako. Sasa jambo gani unafanya kichwa kinakuuma? Kwa hiyo asali kwanza huondoa kiungulia, lakini huongeza damu. Mtu akiwa na damu chache si mzuri wa tendo. Yaani mtu mwenye damu nyingi ana mambo mawili, kwanza ana hasira. Alafu jambo la pili, ana mshipa kweli kweli wa kutenda ili tendo hili, mtu mwenye damu nyingi. Lakini pia faida ya asali inatibu kabisa tatizo la ugumba, ule ugumba unaondoka kwa sababu ya kutumia asali. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya kina baba ni wagumba. Sasa humu asali imo, ingekuwa asali peke yake pia huo ugumba ungeondoka. Kwa hiyo kitu cha pili katika hii dawa ina kitu kinachoitwa asali. Halafu ikaekewa kitu ukikiona, ukitizama kwa mbali unakiona. Hii ni ufuta, lakini ufuta huu ni ufuta wa India ndugu zanguni. Ufuta wa India mashallah ni mzuri sana. Ufuta hutibu tatizo la kupoteza usingizi. Mtu yoyote yule akiwa hapati sawasawa usingizi, maanake binadamu kisheria itakiwa alale masaa 9 mpaka 7. Lakini akiwa hapati usingizi hawezi kuwa mzuri katika tendo. Kwa hiyo pia vile vile ufuta peke yake unasaidia tatizo hilo. Lakini uzuri mkubwa sasa, mwenye sukari, ufuta ule akiubrendi akiutumia ni tiba na ni kinga ya ugonjwa wa kisukari, diabetes. Wenye diabetes watumie sana ufuta. Na haya sisemi mimi, ingia hata katika mitandao usache utayakuta. Lakini pia unakuta ufuta unazidisha automatically ufahamu, ndio hisia. Unajua ufahamu ili uje, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi akatuwekea sensa. Huku kichwani akili ni control box, moyo ni engine. Ili moyo ufanye vizuri unahitaji sensa. Kwa hiyo kuna sensa ya jicho. Ina maana mtu akikutisha hivi, jicho linapeleka haraka sana sensa kwenye control box kwamba huyo aliotisha ni mtoto au ni ngumi ya mtu au ni jiwe. Kwa hiyo control inafanya kazi kwa haraka kwamba haya hapo haraka haraka, mguu ujikunje, uiname chini kidogo na mkono uzuie. Havikosei hata mara moja, havikosei, amri inaenda kwa haraka haraka. Kwa hiyo ufahamu ukiwa mkubwa, hata mtu akifika anaona nipo kwenye kifua hivi sasa cha mwanamke, basi mambo yanafanya haraka haraka. Mashine inaambiwa mpaka sasa hivi umelala, unasubiri nini? Wewe uelewi kilichokuwepo huku au? Ndio unamkuta mtu wale wa baba wa zamani anaenda na mwandani wake, anakwenda honeymoon, akifika hata kusimama sawa sawa anashindwa, anainama hivi, maana aibu tupu. Tutapata shilingi ngapi malazi? Manake tayari turubai limesimama zamani. Lakini sisi wa leo walaji chipsi, chipsi mayai flati, ana hata wasiwasi na stories zitaendelea. Lakini wanaume wa zamani anambaka mke wake muda mchache tu, yuko madhubuti kweli kweli, hawakuzichezea zile afya zao. Na kwa nini wazima? Jibaba hilo lapewa mke mpaka halijui wafanyaje, mpaka apewe mwongozo. Walikuwa mbali na maasi, lakini leo hii mitandao ya simu inaharibu vijana. Vijana wanajua mambo mengi kweli kweli, wanajua mambo mengi, mambo yameharibika kwa sababu moyo unafisidika kwa mambo manne. Moyo unaharibika kwa kuona mtu, kwa kusikia, kwa kufikiri, kwa kuzungumza. Sasa ukisema ni hifadhi macho nisione, maanake ukitizama juu unakuta mabango ya kina mama. Ukiwa rijali unaona ile picha ile ni picha tu, lakini inakuzuzua, usema huko juu mtihani, ngoja niangalie huku. Ukiangalia huku barabarani unakuta mpaka mistari ya nguo za ndani inaonekana, unameza mate tu kama nyoka maskini. Unasema ni hifadhi macho chini, unakuta na makaratasi mabaya mabovu ya salama, kondom yametupwa. Basi ukiyatizama ukiwa sawasawa, fikra inakuja, Mbona ile limevutika sana, ilikuwaje siku hiyo? Basi lazima uwezi kupuuza. Huu ndio udhaifu. Kwa hiyo mazingira ni ya ngozi, mazingira yameharibika, na usalama peke yake ni kuzidi kufanya dawa ili mazingira yatengenezeke. Lakini pia huu ufuta hutibu ini kwa wale watu ambao wanatumia vitu vikali kama pombe. Wale wanaotumia pombe na vitu vingine vikali huathiri maini, pia ufuta unasaidia. Hiyo ni faida nyingine. Kwa hiyo pia vile vile mtu ambaye ana matatizo ya ini anaweza akapewa, na alama ya kuwa na tatizo la ini ni mtu kuanza kuvimba tumbo. Kwa hiyo hii pia sio dawa moto, ni dawa baridi, na ndani yake tumeweka haba soda, itakuja baadaye. Haba soda bwana inatibu maradhi mengi, lakini sio ugonjwa moto. Haba soda inatibu maradhi baridi, na utaiona mambo yake. Halafu ikawekwa kitu cha pili, usichoke ili upate faida na yakini. Iliki, jamani, mnaijua iliki? Unaweza kuona kama ni simple. Iliki kwanza husaidia mzunguko wa damu, damu inakwenda spidi, na kule kunatakiwa mtu moyo wake uende mbio kweli kweli. Pili, iliki faida yake hukontrol hasira. Tendo la ndoa bwana halitaki kuudhiana. Nilizungumza jana kwamba homoni za mwanamke zikiathiriwa na kitu kidogo tu, homoni za mwanamke basi hataki tendo hilo. Mwanamke aweza akakuudhi wakati wa shughuli, basi pia hii dhoofu inasababisha kudhibiti hasira zako, so hasira ni hasara, na ndio maana inatakiwa tendo la ndoa liwe na ikhlas, alafu liwe na istikhlas. Yani kuliendea tendo lile ni ibada, lazima uwe na ikhlas. Ikhlas na istikhlas ni ipi? Yani huruhusiwi kwenda katika tendo la ndoa. Istikhlasi yake kwanza itakiwa ukienda pale, Mtume anasema utulie. Jambo la pili, hutakiwi kwenda katika ibada hii ukiwa una kisirani, kwa sababu unadaiwa kodi ya nyumba, kwa hiyo ndio unaenda kwa kisirani pale, haitakiwi mambo kama haya. Iliki pia ina virutubisho vingi na vitamini na ina madini kama ya calcium na kuendelea, lakini pia na magnesium ipo katika madini yake, mpaka kopa na mengine, hata madini ya zinc yamo ndani yake. Lakini pia inaondosha gesi na kiungulia. Mtu akiwa na gesi kila saa mbwewe au kutokwa na hewa, huyu si mzuri katika tendo. Kwa hiyo gesi yote utakuta inashambuliwa, yani mtu utaona mashallah tumbo limekaa vizuri. Lakini pia mashallah iliki ni kinga ya maumbile, sawa eh? Ni kinga ya maambukizi ya mkojo kwa njia ya kujamiiana. Kwa hiyo pia vile vile kama mwenza wako amepata na athari ya urinary system, uchafu wa mkojo, pia inakusaidia. Ana ukimwi pia inasaidia. Hii ni mimea ambayo Mwenyezi Mungu katupa, mimea mizuri ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki. Hichi ni kitu cha nne. Nataka kukuonesha namna hii dawa inafiti katika mambo mengi. Kitu cha tano, kuna mtu mmoja nilimuona akisema, mashallah shekhe, hizi dawa zake anavyozieleza ukizisikia tu ndo ushapona. Sasa sijui ukizitumia, tumia uone, tumia uone. Mimi kila anayechukua hii dawa achukue zote asichukue zote, lakini hii akiichukua, masha Allah, najua pesa yake imepatikana kiuhalali kabisa. Kwanza ni dawa ya kiutaalamu, ni dawa nzuri. Ni kweli huwezi kuwatibia watu wote wakapoa, na dawa inaweza ikawa mzuri isimsaidie mtu akiwa ana sumu mwilini, lakini bwana, hii dawa inajitahidi, kwa sababu hii dawa alama yake ninavyosema katika meza yangu hii ni ushahidi wa dawa hii, mpaka vikongwe wazee wanaichukua. Mimi nimejua kupitia wateja wanaochukua kwamba hii kumbe inatibu tezi dume, wallahi alazim. Na hivi sasa hapa wakati mnaingia, ndugu zangu kameramani, alitoka mtu, wacha ustazi nikuvulie. Nikamwambia ngoja usivue bwana, wacha nivue. Akawa ana mshipa mkubwa. Maneno alioniambia nimekuonesha tu, kwa sababu kuna mtu ananiambia alikuwa na mshipa kama wangu, kuna dawa umempa zikamfaa. Nikamwambia ni hizi, ni hizi, ni hizi, kwa sababu watu kupasua wanaogopa. Kwa hiyo pia vile vile hizi ngirimaji, masha Allah, mimi nilikuwa sijui. Naona kuna mzee Tena maskini alikuwa anakojolea mpira, akaacha hata kukojolea ule mpira. Kwa hiyo inasaidia kweli kweli. Kama chakula nikiwa nimecheleweshwa chakula nisipate ulcers, basi utakuta nafungua kwa drawer yangu nakula, yani yenyewe ni fresh, yani tamu kweli kweli, mashallah. Mpaka utakuta wanawake wanakuwa waroho, nikamwambia angalia, sema tu hakuna nguvu za kike, lakini angalieni bwana. Inawekwa kitu cha tano, karafuu. Hii karafuu huhifadhi kiwango cha joto mwilini. Mtu akiwa ana ubaridi sehemu za siri, hili ni tatizo. Lakini kitu cha pili, na vitamini A, C na K na B. Lakini kitu cha tatu, humeng'enya chakula. Na chakula kikimeng'enywa, digestion system ikiwa nzuri, mtu anaepukana na ulcers, anaepukana na gesi. Lakini tizameni karafuu, mmeisikia karafuu? Nimekuambieni dawa kazi yake kuchelewa. Mnaiona iko wapi ile dawa jamanini? Hii hapa. Hii karafuu yetu tunaipata Zanzibari, miongoni mwa faida zake, sikiliza faida zake. Faida zake huchelewesha kufika lisali moja mpaka lisali moja na nusu. Kwa hiyo pia karafuu mwenye kuitumia kwa wingi, wallahi ni mtata sana katika hizo shughuli hizo, hafiki haraka safari yake. Karafuu zinauzwa hapo Kariakoo tu unga wake, basi nayo imejazwa humo, lakini kwa formula maalum. Kitu cha sita, imewekewa mdalasini, ambayo mdalasini kurekebisha uwiano wa sukari mwilini. Mdalasini pia inashughulika, lakini kuongeza ufanyakazi wa ubongo, lakini pia ugonjwa wa viungo, viungo kuumauma, mkono unauma, goti linauma, lakini pia hutibia na ugumba. Kitu cha saba kwa haraka inawekwa na pilipili manga. Pilipili manga hupunguza mafuta, uzito wa mafuta, uzito mwilini inapunguza pia mafua na kifua. Mtu alokuwepo katika tendo lazima awe mzuri kifua chake, na kifua kikiwa kibovu huwezi kuwa mzuri. Lakini kitu cha pili, huzibua mirija ya uzazi ikiwa imeziba. Kitu cha tatu, huongeza nuru ya macho. Kitu cha nne, huzuia saratani. Ama kitu cha nane, tumeweka karanga. Jamani, karanga ni afya ya moyo. Karanga, angalia hata katika intaneti, huwa ni afya ya moyo, na tendo lile linahitaji moyo uliokuwa salama kabisa. Kwa hiyo afya ya moyo, karanga watu wanashauriwa, lakini pia ni kinga ya kiharusi, ile watu kupata stroke, hii ni kinga yake. Kwa hiyo karanga ni tiba moja muhimu na inasisimua. Lakini kitu ambacho ni matata kabisa, tukasaga unga wa maboga, na hivi vyote ni vibichi havijakaangwa. Unga wa maboga kuongeza maziwa ya kina mama, yani kina mama kama hawapati maziwa watumie maboga. Kitu cha pili, kuongeza sperm count, yani yale maji ya uzazi kutoka milioni 4 mpaka milioni 20. Hata juzi kuna bwana mmoja maskini kaja hapa, ana mkewe mzuri, wana maisha mazuri, sperms hana. Kaambiwa wewe huna bwana, hazirutubishi. Mtu anaweza akawa anafanya vizuri tendo lakini hamna kitu. Na mwingine anaambiwa zimekufa kabisa vile viini zenyewe. Gameti ume wakati tunasoma shule zina kama vichwa na vikia hivi. Sasa zile hamna, na kama zimo zimekufa. Raha bwana, uitwe baba bwana. Kwa hiyo pia vile vile hii inasaidia, yani mbegu za maboga zinatengeneza sperms account. Yani mtu ambaye ana, si unaona hata barabarani wanaziuzauza bwana. Kula zile shekhe, wacha ubakhili, ukipata nunua kula. Tena sasa watu hawajajua kilichokuwa zaidi kuliko zile mbegu zenyewe, zile kamba kamba za ndani zile. Sasa zile tunazibrendi vizuri, zinachanganywa bila kupikwa, zinawekwa humo. Yani haya madini, hii dhofu jinsia kweli kweli hii. Mpaka ndugu yangu mmoja hapa namstiri jina katika watu wetu wa kupiga picha, akampa mwenziwe jina lake akawa anamuita dhofu jinsia. Hivi ni vituko vikubwa kweli. Na likaa limeshika jina kweli kweli ile. Wewe dhofu jinsia. Ni dawa habari yake nzito. Lakini pia ni dawa ya fibroids, uvimbe, lakini pia ni dawa ya usingizi, lakini moyo, sukari, hedhi, saratani, kibofu na mafuta ya omega na kinga mwilini inasaidia maboga. Lakini kitu hatari zaidi, Jamani, hichi kitu hatari, maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia yana vitamini C, B na madini ya iron, calcium, magnesium na kuendelea. Lakini pia maziwa ya ngamia ni kinga ya ukimwi, sukari, ulcers, hata fizi kutoa damu. Mara nyingi mtu anakuwa tu fizi zinatoa damu na zikitoa damu anakuwa na harufu mdomoni. Kitu cha mwisho tumeweka haba sauda. Hii haba sauda kitaalamu hutibu magonjwa 75, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama inatibu maradhi yote. Lakini pia ni tiba ya kichocho na sukari na kujikojolea kwa wale ambao hawana breki. Lakini pia hutibu uvimbe na chunusi, hata wale wenzangu na mie ambao wanasema ndege itakakutua ika katika kichwa chake. Wanasema na uwanja wanataniwa namna kama sio vizuri watu ambao wana upara. Huwa mara nyingi lazima wavae kofia. Mimi nimevaa tu lakini sina upara. Mwenyezi Mungu aniepushe. Basi pia haba sauda inatibia upara, sawa eh? Na mgongo na jiwe la figo, lile jiwe la figo linaondoshwa. Kitu cha mwisho hulinjani. Kuna vitu viwili vya mwisho. Hulinjani hii hata ukienda dukani ukienda kununua utafikiri unanunua bangi. Iko ntazama pembeni, Shekhe, hulinjani unaye? Sasa ukiongea kwa nguvu, hulinjani ipo, nani huyo anataka kwa sababu ni dawa ya vijana kweli kweli. Hulinjani ukilamba tu hivi unaweza ukaswali kwa kudhalilika, unaswali turubaini, basi itabidi urukuu kwa aina aina tu hivi. Huu ni mtihani wa hali ya juu. Na kitu cha mwisho kabisa, kwa hiyo hulinjani imewekwa, ambao hulinjani inatibu kifua, lakini inazalisha sana hisia kweli kweli. Hizi ni dawa za Kiarabu. Na kitu cha mwisho ni mchefuo uchawi. Kuna msaka uchawi, huu ni mchefuo uchawi. Mchefuo uchawi huu unadhibiti, kazi yake ni moja tu, kupambana na majini mahaba. Kwa hiyo humo tumeiweka kwa maksudi, kama ishu yako ni majini, basi atapambana na wewe. Hii ni dawa inaitwa dhuful jinsia lirijal, yenyewe ina picha ya baba akaweka mkono wake. Kwa hiyo mtu tunamwambia anunue hizi dawa zote, lakini asikose hii. Hii ni dawa ambayo ni nzuri kweli kweli, hata wanawake waitumie. Si tumeona mambo yao, yule ambaye ananyonyesha maziwa hamna, wanakimbiliaga watu, lakini mara nyingine hauwasaidii, basi dhofu ipo kwa ajili yao, watu wa usingizi, watu wa hivi na kuendelea. Insha Allah nafikiri imeeleweka kisawasawa. Kwa hiyo dawa hapa mtu akizihitaji hizi anaagiza dawa ngapi? Maana si mchezo bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa inshallah tunatarajia tezi dume kuisha, sijui kibamia kuisha, mbegu zilizokufa kufufuka na kuendelea. Karibuni inshallah kheri. Na wale watengenezaji ndio tumekupeni formula hiyo kwa kurejea tena, mtuombee dua inshallah kheri. Mwenyezi Mungu adumishe ndoa zetu. Sasa hapo ukikimbiwa na mke umetaka mwenyewe.
Hii ni Mtoro TV.